Na mtazamaji, ukiangalia video hii utamwona hapa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akiondoka kanisani baada ya ibada maalum ya kumwaga hayati Edward Ngoyai Lowassa katika kanisa la KKKT Azania Front lililopo jiji la Dar es Salaam. Hapa ndipo ambapo Edward Lowassa ambapo alikuwa anafanyiwa ibada ya mwisho kabisa kwa jiji la Dar es Salaam. Ndipo hapo kesho atakuwa anaelekea ama usiku ya leo atakuwa anaelekea katika jiji la Arusha kwa ajili ya kuweza kufanyiwa mazishi. Na ikumbuke kwamba alifariki tarehe 10 ya mwezi huu Februari mwaka 2024 na mazishi yatafanyika tarehe 17 ya mwezi huu Februari 2024. Pengine hapa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe anawahi maandamano ambayo yatakuwa yanafanyika siku ya kesho katika jiji la Mwanza, ambapo maandamano haya yatakuwa ni maandamano ya amani ambayo kama ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikuwa wametangaza kuhusiana na haya maandamano ambayo yatafanyika katika majiji matatu kwa mwezi huu Februari mwaka 2024. Na jiji la kwanza lilikuwa ni jiji la Mwanza ambayo itafanyika tarehe 15, na hapo awali ilikuwa imetangazwa tarehe 12, lakini ratiba ikabadilishwa ikapelekwa tarehe 15 ambayo ni siku ya kesho. Lakini kwa jiji la Mbeya itafanyika tarehe 20 ambayo ni mwezi huu huu, lakini jiji la tatu kwenye mwezi huu wa pili itafanyika tarehe 27 katika jiji la Arusha, ambalo hilo litakuwa ni jiji la tatu katika majiji matatu ambayo yatafanyika maandamano ya amani kabisa yakishinikiza kwamba miswada mbalimbali ya sheria, pia ubadilishaji wa katiba mpya, pia Chadema wao wamependekeza hivyo ambavyo wanahitaji kuweza serikali iweze kushinikiza mabadiliko haya ambayo wanayaomba. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya vitu ambavyo tumeona hapa baadhi ya viongozi wamekuwa wakishinikiza kwa nini Chadema wamefanya hivi, lakini pia taifa linaendelea kuomboleza, lakini wao wamesema wataendelea na maandamano yao kama kawaida. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.